Kama Chobwedo mfano ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri hivi sasa. Muangalie namna ambavyo anachukua mipira kutoka kwenye lango lao kuipandisha timu kwenye lango la mpinzani. Angalia skills zake mguuni, chenga zimekuwa bora sana, anapokokota mpira yuko bora, lakini kidogo kwenye final yake haipo vizuri, cross zake hazina madhara sana, hata final stage yake kwenye, I mean, final product yake kwenye kumaliza ile mipira yake ambayo anakuwa anakokota imekuwa sio mizuri sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanapaswa kuviboresha kwenye mazingira ambayo wanaamini anapotoka klabu moja kwenda klabu nyingine, ile timu iliyomsajili nini ambacho inakihitaji kutoka kwake. Ukifanikiwa kukitoa kwenye hiyo timu, na hakika hizo timu haziwezi kawaacha na anaweza kuendeleza ule ubora. Lakini mara nyingi sana watu wanatoka klabu A wanaenda klabu B, anakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anacheza kule, matarajio yake, namna ambavyo watu wamewakuta kwenye hiyo klabu, wachezaji ambao walikuwa wanatarajia kuwaona nini. Kwa kuna vitu vingi, lakini wanapaswa kuboreshwa kwanza, kile ambacho alisajiliwa kwenye hiyo timu kiwe first, alafu vitu vingine vifuate.